Ya habari ya asubuhi ndugu zanguni wapendwa katika Bwana. Napenda nichukue fursa hii kuwapeni ujumbe muhimu kwa minajili ya afya zetu, kwa faida ya taifa la leo na taifa la kesho. Leo napenda kuzungumzia kuhusu athari au matokeo mabaya sana ya matumizi ya chumvi. Chumvi imekuwa ni bidhaa maarufu sana, ni bidhaa ambayo kila mtu anaifahamu, kila mtu anaitumia vizuri kabisa, inapatikana kirahisi kila sehemu, na inaongeza ladha katika vyakula vyetu. Ni kweli chumvi inaongeza ladha katika vyakula vyetu, lakini pia ina madini joto, ina hizo madini ya sodium ambayo pia ni muhimu katika miili yetu. Jambo moja ambalo ndugu zanguni hasa wa Tanzania hatulijui ni kwamba chumvi ambayo imezidi mwilini ni hatari sana kwa afya yetu, na kiufupi, adui namba moja kwa afya zetu hapa Tanzania ni chumvi. Adui huyu yupo sana, anazunguka sana, anaachwa tu, ana enjoy maisha yake, maanake hachukuliwi hatua yoyote huyu adui, hakuna anayemsemea vibaya huyu adui, anatumiwa sana na watu pasipo kufahamu kwamba analeta shida sana. Kiufupi, labda nifupishe mazungumzo yangu, mfahamu kwamba katika swala zima la ugonjwa wa presha ya kupanda, hypertension, matatizo ya moyo, matatizo ya figo, matatizo ya mishipa, mhusika mkubwa wa kupata hayo matatizo ni chumvi. Hii chumvi ya kawaida tunayotumia. Fahamika kwamba hii chumvi ya kawaida tunayotumia imetengenezwa au imesheheni kitu kinachoitwa sodium chloride. Sasa hiyo sodium hiyo katika chumvi ndiyo mhusika mkubwa wa kupata presha za kupanda pamoja na madhara yake mengine kama shida za moyo, shida za mafigo, shida za mishipa, stroke au kiharusi, shambulio la moyo na hata vifo vya ghafla. Ndugu zanguni, sisi wataalamu wa afya tumekuwa tukiwaelekeza watu wenye shida hizo za pressure, shida za moyo na kadhalika kuhusu umuhimu wa kuacha chumvi. Sasa huwa tukimwambia mtu aache chumvi, anakuwa hakubaliani na ushauri huo, anaendelea kutumia chumvi kwa kujiibia, huku akiendelea kupata matatizo mbalimbali hata kama anatumia dawa za pressure au dawa za moyo. Nadhani ndugu zangu, inabidi tu muelewe, na sisi wataalamu wa afya inabidi pia tuwaelimishe watu wenye shida za pressure, watu wenye shida za mambo ya moyo, mafigo na kadhalika, kuhusu kwa nini tunashauri chumvi iachwe. Tunashauri chumvi iachwe kwa sababu chumvi ni adui mkubwa sana katika afya ya mishipa, moyo, katika mwili wa binadamu, lakini pia katika ile mekanizmu ya mtu kupata presha ya kupanda kwa sisi watu weusi ni kwamba pia mfumo unaoratibu chumvi au ile sodium katika mwili ndio unaokuwa umebadilika. Sasa mabadiliko ya huo mfumo unaoratibu chumvi mwilini ukibadilika sasa unapelekea hizo sodium, hizo chumvi kubaki mwilini na kukupandishia pressure.
katika mwili wako. Kwa hiyo mojawapo ya dawa tunazotoa kwa ajili ya kushusha pressure, kazi yake ni kwenda kudhibiti mfumo ambao umebadilika, mfumo wa kuratibu chumvi, kukufanya chumvi ukojoe chumvi, chumvi zipotee mwilini. Sasa unapata dawa ya kupunguza chumvi mwilini, alafu kuna kula chumvi mwilini. Sasa ona mwenyewe hapo, hauwezi ukapata matunda ambayo ni sahihi. Kwa hiyo ni lazima watu wenye pressure waachane na chumvi, ni lazima watu wenye pressure wawe na ufahamu, waelimishwe na sisi wataalamu wa afya tunaowapa dawa. Yaani tunakupa dawa, inabidi tukwambie kwa nini chumvi uiache, chumvi na mambo kadha kadha kadha. Sasa wewe mwenyewe sasa ndio utaamua uwe na afya nzuri au upate madhara. Kuacha chumvi peke yake tu, pressure inaweza ikapungua kuanzia 8 mpaka 10 kwa kuacha chumvi peke yake. Sasa unapata dawa, chumvi umeacha, unazingatia ushauri, bila shaka hautapata madhara yatokanayo na pressure. Ndugu zanguni, muhimu sana tuzingatie hilo, kwani ni muhimu sana kwa afya zetu. Huwa nikiwaambia watu acheni chumvi. Swali lingine kwamba sasa nitakulaje chakula bila chumvi? Mbadala upo. Sema sasa watu hawazungumzii sana mambo kama hayo. Chumvi tunayotumia ina kitu kinachoitwa sodium chloride. Sasa tunashauri kwa mtu ambaye unakojoa vizuri kabisa, hauna shida zote za figo, tumia chumvi inayoitwa potassium chloride. Kumbuka chumvi tunayotumia inaitwa sodium chloride. Sasa katika kutibu presha yako, katika kufanya mishipa iwe vizuri, katika kufanya moyo uwe vizuri, tumia chumvi inayoitwa potassium chloride. Hii chumvi ya potassium chloride sio chumvi ambayo wengi wanaizungumzia sana, wengi hawaisemi, lakini ni chumvi nzuri sana kwa ajili ya afya ya moyo, mishipa na pressure zitashuka kwa kutumia chumvi zenye potassium kwa wingi. Kadhalika ndio maana tunashauri watu wenye pressure sana watumie ndizi mbivu. Kule Moshi kuna ndizi inaitwa kitarasa, nzuri sana katika mambo kama hayo, kwa sababu hizo ndizi zinaongeza potassium kwa wingi, na hivyo afya ya mishipa, afya ya moyo, pressure itakuwa vizuri kabisa. Nichukue fursa hii niiombe serikali yetu pendwa kufanya jambo katika swala hili hapa, kufanya jambo lolote katika kuwafikishia wananchi elimu ya kujua kwamba chumvi ni hatari. Chumvi hii ndiyo inayoleta shida nyingi sana katika jamii yetu. Yeti watu wengi hawafahamu kama chumvi ni adui. Kwa hiyo niiombe serikali yetu pendwa iliangalia swala hili katika jicho pana, ili kulinusuru taifa letu na kuhamasisha matumizi ya chumvi zenye potassium kwa wingi, kwani bajeti ya Wizara ya Afya inayoshughulika na mambo kama hayo pia siku zijazo itaongezeka maradufu endapo hatutakuwa na usimamizi sahihi wa mambo haya yanaendelea katika jamii yetu. Matumizi ya chumvi ni mengi sana na ninaona balaa kubwa mbele litatokea kama hatutachukua hatua. Asanteni sana. Mwenye maswali comment hapo chini, nitajibu yote. Wassalamu alaikum.